Kati wanawake tunaofanya kazi na KWIECO, shirika la KWIECO, tunalaani vikali matukio yanayoendelea eneo la Kibosho wilayani Moshi. Kwa masikitiko makubwa, hatukubaliani na mauaji yaliyotokea kijiji cha Kilima Juu Usagara ya mwanamke kukatwa mapanga hadi kupoteza maisha. Huu ni unyama usiovumilika. Kama wanaharakati, tunaomba vyombo vya dola vichukue hatua kwa haraka. Kwa haraka. Kana kwamba haitoshi, yupo mtoto anayedaiwa kubakwa hadi kuharibiwa kizazi. Huu ni ukatili na unavuruga ustaarabu na amani ya jamii ya Kibosho iliyostaarabika. Kukaa kimya ni kuruhusu ukatili unaoendelea kutamalaki katika jamii iliyokuwa imeanza kustaarabika. Jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama viingie kazini kuwasaka waliohusika na unyama huo. Na sisi kama wanaharakati hatutalala, tunafuatilia jambo.
Hawa ni wanaharakati wa Moshi Vijijini ambao shirika la KWIECO limeweza kuwajengea uwezo wa masuala mazima ya kupambana na ukatili wa kijinsia katika maeneo yao, na ni kupitia mradi wa jitihada za jamii katika kupambana na masuala ya ukatili wa kijinsia katika wilaya ya Moshi Vijijini. Lengo kuu ni kuchangia uboreshaji wa huduma za masuala ya kisheria na kisaikolojia kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia, lakini pia kuhamasisha zile jitihada za jamii katika kupambana na masuala ya ukatili wa kijinsia katika wilaya ya Moshi Vijijini. Ni mradi ambao unahusisha kata tano ambazo ni Kibosho Magharibi, Mwika Kaskazini, Mwika Kusini, Old Moshi Magharibi pamoja na Mwika Kaskazini. Kiwavunjo Kusini pia ni kata ya tano. Na kupitia uwezeshaji ambao tumewawezesha wakina mama hawa au wanaharakati hawa, watatusaidia kwenye ngazi ya jamii katika masuala mazima ya kutoa elimu katika jamii masuala ya ukatili, lakini pia kuibua matukio ya ukatili wa kijinsia na kufuatilia zile hatua muhimu ambazo zinahitajika kufuatiliwa ili kuhakikisha kwamba huyu mhanga anapata haki zake za msingi. Kwa hiyo huu ni mwanzo na ni mradi wa miezi 6, ni wa muda mfupi, lakini tunatarajia kwamba kupitia mradi huu kutakuwa na mabadiliko makubwa katika wilaya ya Moshi Vijijini, lakini pia itahamasisha na wilaya zingine ambazo hazijaweza kupata.